Matthew 15 verse number 28. Naomba nisomewe Matthew 15 verse number 28.
Mathayo mlango wa 15 mstari wa 28 nasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa,
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo.
na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake
Akapona binti yake
tangu siku ile.
tangu siku ile. Asante. Nataka kufunza kuhusu kitu kinaitwa ama naomba niweze kuelezana na wewe unayenisikiza katika kanisani ya kwamba ni baada ya mama mmoja kuwa yeye ako na mgonjwa na kuwa yeye ako na mtu ambapo asikii vizuri. Maandiko inasema vizuri, huyu mama akamwendea Yesu, na Yesu alipomuona vile huyu mama ameenda, na kumbuka huyu mama akienda hakubeba binti yake, hakubeba mgonjwa, aliwacha mgonjwa. Alipowacha mgonjwa akaenda yeye peke yake, na akajua ya kwamba akienda yeye peke yake hataweza kuponyesha, imani yake itabeba uponyaji wa huyu binti, na amewacha binti ndani ya nyumba. Maandiko inasema vizuri, huyu mama Yesu alipotazama yule mama akamuona ako na imani kubwa, ako na imani kubwa, na njia ingine ako na imani imeinuka kiango. Unajua, wakati unapotaka kitu kwa Mungu, lazima imani yako iinuke kiango. Lazima imani yako iinuke level ingine. Lazima imani yako iweze kupaa, ikaweza kuinuka kwa njia ambapo ni ya kuelewa ya kwamba unaenda kwa Mungu ambao hajui kuwezwa ni kusema nini. Unaenda kwa Mungu ambapo ndani yake huyu Mungu hawezi akawezwa, hawezi akashindwa. Yeye ni muweza, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni jemedari, yeye ni Jehova. Ndani yake yeye ni muweza, ndani yake yeye ni mshindi, ndani yake yeye ni Simba wa Yuda, na ndani yake hakuna kushindwa. Ndio Yesu akaambia huyu mama, na iwe kwako kama vile ulivyoamini, na iwe kwako kama vile ulivyotafakari, na iwe kwako kama vile wewe umesadiki, na iwe kwako kama vile wewe umeona inafaa. Maandiko inasema vizuri, huyu mama kwa sababu alikuwa ameinuka kiwango cha imani, Bwana alipomwambia na iwe kwako kama vile wewe unaamini, maandiko inasema vizuri, ule mama akapokea ule binti akapokea uponyaji. Nataka uone kitu kiko mahali hapa, nataka uone kuinuka hii kiwango. Mama amesimama pengo ya binti yake, mama amesimama pengo ya binti yake. Imani ya mama imetuma binti apone akiwa nyumbani. Imani ya mama imetuma binti apokee uponyaji akiwa mahali pale. Imani ya mama imetuma ule binti aweze kuinuka na aweze kupona na aweze kuchukua godoro yake aende kazi kwake. Je, wewe umeinua kiwango ambao ya imani ambapo aweza simama pengo ya familia yenu? Umeinua kiimani ambapo aweza simama pengo ya wazazi wako. Umeinua imani ambapo aweza simama pengo ya mume wako, ya mume wako. Heri mtu yule atakaye inuka kiwango ambapo atakaweza kuwa na imani ambapo iko level ingine, ili aweze kusimama pengo ya mume wake, pengo ya mume wake, ili ule mume wako aliyepitia ukahaba, aliye na usherati, aliye na pombe, ukainuka kiwango cha imani ya kusimama pengo lake, ili akawacha pombe, akawacha usherati, akaweza kusimama. Heri mtu yule ambao ni mama atakayesimama katika level ya kusimamia ndoa yake na kusema ninakataa madhabahu zinatawala katika ndoa yake, katika ndoa hii nakataa madhabahu zinayotawala katika boma yangu. Huyu lady alisimama pengo akasema vizuri, hizi madhabahu ambapo ni za magonjwa hasitatawala kwa boma yangu. Heri mwanamke yule atakayepata wisdom Na apate imani papo ni ya kusimama kwa pengo lake, badala ya kushinda akiongea sana, badala ya mushene mwingi, badala ya mambo isaidii, usimame pengo kwa njia ambapo ni ya imani, ili ile madhabahu inaharibu ndoa yako, inaharibu nyumba yako, inaharibu mali zako, inaharibu boma yako. Ukawa na imani na ukasimama kiango ambao ni cha imani, na ukawa na imani iko na level, imani iko na kiango, ili ikaweza kumeza zile madhabahu, ikaweza kumeza madhabahu ambapo ni za uganga, ni za uchawi, ni za ushirikina, ikameza zile madhabahu, nayo maisha yako ikaweza kubadilika, sababu Yesu amemeza zile madhabahu. Lakini ndio zimezwe, lazima usimame kiango cha imani, lazima usimame kiango cha imani, lazima usimame kiango cha imani, ili Bwana na yeye hakuweke maisha zingine. Mungu amani awabariki na awatende mema mnaposimama katika level ambayo ni ya imani, katika level ya imani, katika level ya imani. Msichana asimame level ya imani, mama level ya imani, mtoto level ya imani, baba level ya imani, ili Bwana akaweza kuondoa yale mambo inayotusumbua within familia. Ameniweka huru kweli, sasa naimba haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Ameniweka huru kweli, sasa naimba haleluya. Kwa msalaba nimepata kutoka katika utumwa. Nimeokoka na furahi, na dhambi zangu zimepoka. Nataka kumtumikia Mwokozi wangu siku zote. Asante.